Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima ubuheri wa afya kabisa popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo ya Jumanne ya Juni 11 ya mwaka 2019. Karibu sana. Kila asubuhi huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na siku ya Jumanne huwa ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana. Kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo inaongozwa na habari kubwa inayosema JPM atoboa ukwepaji kodi maeneo ya mipakani, wakati serikali na kampuni ya Airtel ikitengeneza historia nyingine kibiashara. Ni kubwa kabisa hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini habari nyingine ni sekta binafsi, Jumuiya ya Afrika Mashariki yampongeza Rais Magufuli kwa kukutana na wafanyabiashara. Pia undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la leo. Wachimbaji wafurahishwa na mabadiliko yanayofanywa na serikali kwenye sekta ya madini. Pia ni nyingine hiyo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki yaanza maandalizi ya kupambana na magonjwa ya mlipuko mipakani. Pia ni habari nyingine ambayo undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Kwa upande wa michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari kubwa inasema sakata la udhamini wa Tanzania Breweries kwa Taifa Stars laibuliwa upya kesi ya Malinzi na wenzake. Lakini pia habari nyingine ni Waziri Shonza asema golf inakuja juu, ahidi kupiga jeki. Lakini pia Mtanzania Madina Idi ashinda Golf Open Kenya kwa mara ya tatu mfululizo. Pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na Vodacom yazindua kampeni maalumu ya AFCON mwaka 2019. Pia utasoma habari hii kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Magufuli aagiza fagiafagia TRA. Lakini pia habari nyingine ni kusomea ualimu chuo kikuu sasa bure. Ni habari njema kabisa hiyo kwa wanaotaka kusomea ualimu. Lakini pia ofisa wa TRA polisi wawili kizimbani kwa rushwa, ni nyingine hiyo. Na Rwanda ya kwanza kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzalisha simu za kisasa, ni nyingine pia ambayo unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani, mashabiki 30,000 kuiona Stars versus Misri. Lakini pia Simba Yanga za msaka mchezaji Harambee Stars, na Uganda yapania kumzuia Salah. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine kem kem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Endelea kuhabarika nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate kuona video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24, lakini pia tembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.